Ya Baringo Gideon Moi huko Kabarak alijumuika na familia ya rais wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki Paul Tergat ili kuomboleza kifo cha mama ya mwanariadha huyo gwiji, marehemu Mama Esther Toyoi Tergat. Mama Tergat alifariki baada ya kuugua kipindi kifupi. Marehemu atazikwa kesho nyumbani kwake sehemu hiyo ya Kabarak.
How is it?
Thank you.
Karibu.
Mutia, Mutia, poleni sana.
Asante sana.
Poleni.
Asante sana. Thank you. Karibu.
Thank you.
Karibu.
Oh, you got a lovely place.
Eh?
You got a lovely place.
Asante. Thank you, sir. Eh? Thank you, sir. You can sign. Thank you very much. Karibu.
Thank you.
Karibu.
This is you.
Yes. Karibu.
You
You want to sit? No, let him sit there.
Okay. Yeah.
Yes. No, you don't sit even there or there. So how is it?
Fine, thank you. And yourself?
Good to see you. Very well.
You good?
I'm you guys.
Eh?
I'm kabisa.
From the last time we were in Lodera.
Yes.
You remember?
Last time, yes.
Eh?
Yeah. But we haven't met for so long.
So long.
Yes.
So I wanted to come to say
Thank you. Thank you. Thank you so much.
Yeah.
Kuu ya kupumzisha Gogo au mama ni kesho na tutakuwa hapa nyumbani. Yeah.
Na ungeweza kuambia nini Wakenya? Wakenya wengi labda wametuma zile rambirambi zao kwa familia yenu. Utakumbuka kwamba wewe umekuwa mwanariadha hodari tangu miaka za kale. Labda utawaambia nini wanaosimama nawe wakati huu?
Ile kitu naweza kueleza hawa, na nashukuru sana kwa wale wote wameweza kusimama na sisi kwa wakati huu wa machozi. Tangu tupoteze mama, wale wote kutoka hapa nchini, within the local community, Kenya nzima na wale hata ng'ambo wameweza kusimama na sisi. Ile kitu peke yake nataka kueleza ni asante sana kwa wale wanaweza kupata nafasi kujumuika na sisi kesho, ili tuweze kusherekea, kwa sababu tumeamua kusherekea kwa sababu mama vile ametulea sisi ndio vile tuko saizi, na saa hii tunataka kusherekea hiyo maisha yake. Yeah,
Tuzungumze kuhusu wageni ambao wanaotarajiwa kwenye maziko ya mama.
natarajia maybe wale wageni wale watafika huku kusindikisha Gogo. Nafikiri tunawakaribisha hawa nyumbani na ili tujumuike pamoja na tusherekee hii safari ya Gogo.
Nizungumze nawe dada mdogo, unaitwa nani na unamkumbuka Gogo kwa nini?
Anaongea Kiingereza.
Ongea tu.
My name is Gail, and one thing I remember about my grandmother is that she was very tough, but in a very loving kind of way. And like she was everybody's grandmother. She was very loving and caring to everyone.
Asante sana. Nizungumze nawe naibu gavana wa Baringo, una yapi ya kusema kuhusiana na Gogo ambaye amelala?
Mi binafsi nikiwa naibu gavana wa Baringo ambaye naitwa Jacob Chepkwony, nimekuja pia kuleta rambirambi zangu Na kusema pole kwa vile tumempoteza mama ambaye alikuwa kiongozi. Gogo ametuacha, lakini mimi binafsi namjua. Yeye alikuwa kiongozi ya akina mama. When you talk about the women movement in Baringo County, we cannot say without mentioning Gogo. Pia Gogo alikuwa mama wa maendeleo. Nataka niseme Gogo akiwa shughuli zake nyumbani, maendeleo ya agriculture, tukisema maneno ya kutengeneza hata kuzuia mmomonyoko wa udongo, Gogo alikuwa mstari wa mbele kwa kushikilia maendeleo ya eneo hiyo.